Tuko na Ray Kigosi, mwigizaji mkongwe wa filamu, na leo ni Swahili Flix, app ama software mpya ambayo inakuja kukomboa maisha ya wasanii wa filamu nchini Tanzania. Umeipokeaje kwa ufupi kwanza?
Nilikuwa kama msanii, kitu kama hichi kikija lazima uwe na furaha, kwa sababu hizi ni platform ambazo kwa muda mrefu kama waigizaji au kama wasanii wa nchini Tanzania tulikuwa tunazililia sana. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kitu kikubwa, na mimi nimekaa nao zaidi ya mara tatu mara nne kuzungumza nao plan zao na nini ambacho nakifikiria mbele. Ni watu ambao nadhani ni sahihi katika kufanya nao kazi. Kwa hiyo kimsingi ni kitu kizuri. Kwa hiyo wasanii, hii ni ndio platform za kuzitumia, kwa sababu siku hizi DVD au VCD au VHS ni vitu ambavyo vimepita na wakati. Tunaona kuna Netflix, tunaona vitu vingi vinatokea katika TV online, kwa sababu siku hizi Watanzania wengi au Waafrika wengi wanaongea lugha nyingi za Kiswahili. Kwa hiyo wana simu, wanatumia internet. Kwa hiyo ni watu ambao tunaweza kama sisi wasanii tukifanikiwa kuitangaza vizuri hii platform ya Swahili Flix, maana yake ni kitu kizuri kuweza kuwakomboa wasanii, kwa sababu tukifanya kitu kizuri kuwasaidia hawa jamaa, hii kitu kijulikane na watu wajiunge katika hii platform ya Swahili Flix, maana yake ni kitu kizuri, kwa sababu akipata yeye mkurugenzi huyo Eddie au akipata wa Swahili Flix, always na mimi lazima nitapata kitu. Kwa maisha yangu atasogea, mtoto wangu ataishi vizuri, mchumba wangu ataendelea kuishi vizuri. Kwa ni kitu ambacho vizuri katika jamii. Mimi nimefurahi na namshukuru Mungu atuletea watu kama hao. Yes.
By the way, katika speech yako ilionyesha kwamba kuna mambo fulani yalikuwa hayako sawa kwa baadhi ya wasanii na umeamua kuyazungumza kwamba wasanii wawe serious na vitu wanavyovifanya. Ni kwa nini uliamua kutoa speech kama ile?
Unajua mimi nipo katika industry kwa muda mrefu kidogo. Nadhani na sasa hivi na 16 years au 17 years tangu nimeanza kuigiza. Kwa hiyo nimebobea katika hii tasnia na wajua wasanii wengi wako vipi. Ndio maana nikasema kwamba platform kama hizi zinavyokuja lazima watu wawe seriousness na kufanya kile kitu ambacho kinawaingizia pesa. Wasitumie hii sanaa au usitumie hii platform kama ni second option, kwa sababu haya ni maisha yetu. Kwa sababu sisi wanaume mara nyingi waigizaji wa kiume, hii ni yani kwamba sanaa ni maisha yao, lakini wanawake wana option nyingi za kufanya. Sizungumzii kwa maana nyingine, wanaweza kufanya biashara. Tunamwona Wolper ni mtu ambaye ni stylist, anabuni nguo. Tunamwona Irene Uwoya amefungua bar, lakini wao hao ni maisha yao wanayofanya. Kwa hiyo hata kama sanaa imeyumba, yeye anaendelea kuishi maisha mengine. Lakini mimi muigizaji kama Vincent Kigosi ama Ray, ni kazi ambayo naitegemea. Yaani familia yangu, mama yangu mzazi, mtoto wangu anaishi kwa sababu ya hii kazi nayoifanya mimi. Kwa hiyo ndio maana nasema always seriousness. Wasiwe na vitu vya ambavyo havina maana wanaichukua serious, na vitu vya msingi kama hivyo na kwa havichukuli seriousness. That's why nikasema kwamba lazima wasanii wabadilike, wafanye kitu ambacho ni kitu ambacho kinaingiza katika maisha, kwa sababu hao wote wamefanya hizo biashara kwa sababu ya hii sanaa ambayo wameifanya. Mtu asingemjua Uwoya, mtu asingejua Wolper kupitia hii sanaa ya uigizaji au Aunty Ezekiel au Chuchu Hans. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najaribu kuwakumbusha dada zangu, kwa sababu ni watu ambao wanaweza kusema tu kwamba anyway tafanya kitu kingine, lakini mimi siwezi kufanya kitu kingine, lazima nifanye kwa sababu hii ndio kazi yangu ya kwanza. Kwa vitu vingine kama biashara inakuwa ni second option, lakini hii ndio inakuwa kazi yangu mimi. Sasa nikasema vile. Yes.
By the way, pia hongera sana, umemkumbuka kazi za Kanumba ili zimpe riziki mama, bila shaka ndo kwa maana hiyo. Kwa nini uliamua kufikiria haraka ukaamua kumkumbuka mshikaji wako naye kazi zake ziweze kupata platform kwenye Swahili Flix na mkate uendelee?
Lengo ni moja. Unajua Kanumba ni mtu ambaye nimefanya kazi naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nilipopeleka sinema zangu nikazungumza na Hedi, nikamwambia bwana, kwa nini tusifanye kitu hichi cha kuweza kuzienzi kazi za huyu jamaa, umeelewa? Na tunapozipata hivi vitu, maana yake familia na watu wengine wanaweza kupata chochote kitu ili waweze kuendelea, kwa sababu tumeshaona make zile ni zimeuzwa akimiliki, hazihusiani na mama yake Kanumba, hazihusiani na familia yake Kanumba. Sawa, ni kazi ambazo ziko kwa mtu mwingine. Lakini mimi kwa nguvu niliyokuwa nayo na power niliyokuwa nayo, nikajaribu kuzungumza na baadhi ya wamiliki wa hivyo vitu ambavyo wamevioni wao, wakanielewa mimi na nini ninachokimaanisha. Kwa hiyo kimsingi nikasema anyway, huyu mtu amefariki, lakini kazi yake ziendelee kuwepo na watu wake wengine waendelee kufaidika kupitia hiyo kazi yake. Yes.
Kazi zake zitaweza kunufaisha familia yake.
Yeah, somewhat, sio zote. Yani unajua ukipata hata milioni 1 au 2 ukaenda kumpa mama na kushukuru kwa kile kitu ambacho umefanya nini, umempa. Akisema mama asante, basi na mambo yangu mimi mwingine anafanya nini? Yanafunguka. Yes.
La mwisho, Mtoto wako nampenda sana by the way.
Yeah, of course. Kuna mtu asiyempenda mtoto wake?
Zaidi na zaidi na zaidi.
Naam, kabisa.
Kwako wewe.
Sahihi kabisa. Yes.
Kama unavyoniambia mpaka sasa hizi karibu saa 5 ya jalala na kusubiria wewe. Ni kwa nini iko hivyo, na kwa sababu labda ni mtoto wako wa kwanza ama nini?
Sijajua, mtoto wangu amenizoea sana. Amenizoea na amezoea ile mazoea, lazima nilale naye mimi. Kwa hiyo akiona mpaka sasa hivi sijafika kulala ni kwa shida, afu anawasumbua sasa. Kwa hiyo ndio maana nimepigwa simu nyingi akasema wacha nikimbie, lakini kwa sababu nawaheshimu waandishi wa habari, naheshimu media zote, nawaheshimu Bongo5, naheshimu watu wengine wote. Nikasema anyway, msione mimi naringa, wacha mimi nizungumze, japokuwa mimi sipendi sana kuzungumza vyombo vya habari. Nadhani muda mrefu mjaona nikizungumza hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mambo yangu yaende chini. Kama vyombo vya habari nishaandikwa sana, nishahojiwa sana, nishafanywa vitu vingi. Kwa mimi sasa hivi nachokiangalia, siangalii tena umaarufu. Mimi nachokiangalia kwamba ni hela, niishi maisha mazuri, mtoto wangu aishi vizuri na familia yangu kwa ujumla aishi vizuri. Yes.
By the way, mtoto wako utamruhusu afanye film, movie na nini na nini?
Hapana, hapana. Sisemi inaweza kumruhusu au kutokumruhusu mtoto wangu afanye movie au la. Mimi nitamwangalia ana talent gani, na nitamsikiliza anataka kufanya kitu gani. Sitaki kuamini kumekuwa mwigizaji na mtoto wangu mwigizaji, hapana. Nitamwangalia ana interest na kitu gani cha kukifanya. Kama atakuwa doctor, atakuwa mwanasheria, atakuwa mchezaji, atakuwa mwigizaji, nitaangalia na nitakaheshimu kile ambacho nataka kukifanya. Sababu hata mimi nimefanya, wazazi wangu hawakutaka nifanye. Lakini sasa hivi ndio ni mtu ambaye anawatunza wazazi wangu. Kwa hiyo kila mtu ana futures yake anachotaka kukifanya na ana malengo na kitu ambacho anakifanya. Sasa nikasema siwezi kumchagulia kazi ya kufanya, nitamsikiliza yeye anataka kufanya kitu gani.
La mwisho kwa mashabiki wako na wadau wa filamu kwa ujumla.
Mimi nachotaka niwaambie mashabiki wote wote Tanzania, East Africa wote, wajaribu kujiunga na Swahili Flix, wataenjoy kazi zetu zote zote zote, zitakuwa za zamani, za sasa hivi, zitatoka mpya. Walipie tu Swahili Flix, watapata burudani zote humo ndani, na tutajitahidi, tutatumia nguvu yetu kubwa sana kuiwezesha platform ya Swahili Flix iweze kutembea duniani kote, kwa sababu hii hatuangalii tu pesa, tunachokiangalia kwamba sisi kazi zetu ziweze kwenda nje. Sawa, kwa nini Wanigeria sisi tunawajua? Kwani sisi tujue? Umeelewa? Kwa hiyo Ghana, Burundi kote tunajulikana, lakini huko Nigeria wanatakiwa sisi watujue kupitia hizi platform, kwa sababu DVD haiwezi kufika huko, lakini internet unafika. Kwa mtu akiangalia tu katika Swahili Flix, akigoogle, akiingia huko, anaona Swahili Flix, anaona wasanii wa Tanzania na watujua baadhi yao. Kwa hiyo kimsingi ninachotaka kwamba tuangalie tu pesa, sababu ninapoonekana dunia nzima au nitaonekana nchi zingine za Afrika, nitapata kazi zingine za kufanya, nitaingiza hela. Kwa hiyo hii ni zaidi ya pesa. Swahili Flix ni zaidi ya pesa. Tupo kwa sababu ya pesa, lakini Swahili Flix ni zaidi ya pesa.
Ni mkombozi wa tasnia ya filamu. Asante sana bro.
Yes, nashukuru sana bro wangu. Asante.